Hapa. Umeona mtu amelala hapa, amepoza au amepata shida gani? Njoo nieleze. Anaumwa nini?
Anaumwa, wameenda kumsindikiza.
Ndio.
Anaumwa, wameenda kumpima, wamekuta na HIV positive.
Pole. Kwa hiyo amelala kwa muda gani? Yaani naona ana drip na nini,
Kuanzia mida ya saa 5 ndo wamemwekea hiyo drip, lakini ana mwaka mmoja anaye hiyo hali.
yuko kitandani muda mwingi. Pole mama.
Lakini pia ana mdogo wake, mimi ni mhudumu mahali hapa namhudumia.
Ah, okay. Pole. Ni ndugu yako
Mdogo wangu.
anapona leo.
Amina.
Wazazi wenu wako wapi?
Kigoma.
Ha?
Kigoma.
Mwache. Mlaze tafadhali. Msiingilie hiyo kazi. Mwacheni roho ya Mungu. Ha? Wako Kigoma.
Yeah.
Kwa hiyo unaishi naye wewe huku
Yeah, ndio.
Amekuja naye
akiwa mgonjwa.
Yeah, ndio.
tulikuwa Mwanza kule, akapigiwa simu kwamba mdogo wake amemwambia, kaka, njoo nione mara ya mwisho nataka kufa. Alilia sana Mwanza. Kwa hiyo alipofika akapitiliza kufa.
Unasema?
Tulipokuwa Mwanza kwenye mkutano, alipigiwa simu huyu kwamba kaka, njoo nione mara ya mwisho, maana mimi nataka kufa. Tukaona huyu analia sana hotelini. Tukamuuliza kwa nini, akasema dada yangu, mdogo wangu anataka kufa, ameugua sana muda mrefu. Shida ni nini? Ameugua muda mrefu, wachawi walimroga. Tukamwambia basi twende Kahama ukamfuate. Kwa hiyo ndo amemfikisha jana.
Pole rafiki yangu. Mungu ameyaona machozi yako na ameona machozi ya mtoto huyu mdogo wako.
Asante.
Leo Yesu anamponya, hata ugua tena ugonjwa huu.
Amina.
Naona macho yake yamejaa damu. Ni kwa sababu ya kuugua au alipata shida gani?
Ni kwa ajili ya kuugua, damu ilikuwa inatoka puani na machoni.
Damu ilikuwa inatoka kwenye macho na kwenye pua.
Yeah, ndio.
Anaitwa nani?
Efrazia.
Nani?
Efrazia.
Frazia binti yangu. Pole mama.
Asante.
Bwana Yesu amesikia kilio chako.
Asante.
Anakuponya. Akishakuponya utamtumikia. Uko tayari kumtumikia Yesu?
Ndiyo, ndiyo.
Bwana Yesu, huwaponyi watu wako kwa masharti yoyote, lakini unawaponya kwa huruma zako. Binti huyu mdogo asiye na hatia ameanguka chini kwa muda mrefu, pe uponyaji leo. Hatarudi kitandani tena from today. Kuanzia leo atakuwa huru, ataimba, atahubiri, atasifu habari zako katika jina la Yesu Kristo. Binti yangu, inuka, twende. Msimshike, mwacheni atainuka. Inuka, twende. Inuka, twende. Acha mkeka na blanketi, nifuate. Twende tukamtumikie Bwana Yesu. Twende tukamtumikie Mungu. Twende tukahubiri habari njema. Beba hiyo mikeka yake juu, fuatane na mimi. Pole mwanangu, Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Njoo simama hapa. Simama hapa. My Lord. Shikilieni hivyo. Shika na hii, usipoteze hiyo mwanangu. Ikiwezekana irekebishe sasa hivi. Baba, asante, umemwinua binti huyo, ameweza kusimama. Nampa maji kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo umepona. Sasa nionyeshe huo mkono wako mwingine, huu hapo, weka hivi nikumwagie maji, nawa kwenye macho yako, nawa tena, nawa mara ya tatu. Macho yake yamejaa, yalikuwa yamejaa damu. Historia wanasema alikuwa anavuja macho, yanavuja damu na nini, puani pia. Lakini leo Bwana amemwinua. Wiki hii tunayoanza atahubiri pamoja na sisi.
Oh, yes.
Amen. Nendeni, Bwana amemponya, hata kufa ataishi. Piga kelele, sema hata kufa
Hatakufa,
ataishi.
ataishi.
Thank you Jesus. Mtazamaji unayetazama hapa, binti huyu kama unavyomuona macho yake alikuwa hawezi kabisa, amelala. Taarifa za utumishi wa Mungu wanasema wamemtoa Kigoma, walimleta hapa Sinai, katika madhabahu ya Sinai ili apate ukombozi. Leo Bwana Yesu amemtembelea kama yule mama aliyekuwa amelala kwenye godoro. Yesu alisema jitwike godoro uende, na yeye alikuwa muda wote amelala kwenye mkeka na akijifunika blanketi hizi. Alikuwa amekata tamaa na alihitaji kufa, na aliomba ndugu zake waje wamtazame mara ya mwisho. Bwana Yesu ameahirisha kifo chake na ameifuta kabisa ile hati ya mauti, amempa kibali cha kuishi ili akamtumikie.